Assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, bado tupo kwenye somo letu la kwanza, adarsul awwal, somo la kwanza. Somo letu la kwanza leo tupo kwenye sehemu ya pili. Ni sehemu ya pili, ni alhiwaru thani, ni mazungumzo ya pili, lakini somo ni lile lile la kwanza. Na tutambue kwamba somo letu la kwanza mada yake, maudhui yake inahusu, inasema kwamba atahiyatu wataarufu, maamkizi au salamu na kufahamiana. Atahiyatu wataarufu, maamkizi na kufahamiana. Kwa hiyo siku za nyuma zilizopita tulisoma alhiwaru alawwal, mazungumzo ya kwanza. Kulikuwa na mazungumzo kati ya Umar na Aliyun. Sasa leo kuna alhiwaru thani, mazungumzo ya pili kati ya Fatima na Mariam, kati ya Fatima na Mariam. Kwa hiyo katika haya mazungumzo nasi tunajifunza pia. Sawa, yamewekwa haya mazungumzo, lengo sisi tujifunze. Ukitaka kumuuliza mtu unaishi wapi, kwa hiyo kwenye haya mazungumzo utaona jinsi wanavyoulizana, unaishi wapi au umetokea wapi. Utamuuliza mtu umetokea wapi, ametokea nchi gani, utamuulizaje? Kwa hiyo unajifunza humu. Kwa hiyo lengo kwenye haya mazungumzo ni sisi tujifunze, tujue namna ya kumuuliza mtu, namna ya kujibu pindi unapoulizwa. Kwa hiyo ni muhimu kuhifadhi haya mazungumzo, haya majadiliano kati ya Fatima na Mariam, kati ya Aliyu na Umar, na mazungumzo mengine ambayo tutayaona katika masomo yanayofuata. Alhiwaru thani, mazungumzo ya pili. Fatima anamsalimia Mariam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mariam anaitikia salamu, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatima anasema swabahul khairi, asubuhi njema. Swabahul khairi, asubuhi njema. Mariam anajibu swabahun nur, asubuhi yenye nuru au asubuhi njema pia. Mtu akikwambia asubuhi njema kwa Kiarabu akakwambia swabahul khairi, basi wewe ni vizuri ukabadilisha ukasema swabahun nur. Sawa eh? Ukisema pia swabahul khairi wala haina ubaya, lakini kama yeye akisema swabahul khairi wewe badilisha sema swabahun nur. Akikwambia swabahun nur wewe badilisha sema swabahul khairi. Sawa? Hivyo inakuwa inapendeza zaidi kuliko mtu anakuambia swabahul khairi na wewe unajibu hivyo hivyo swabahul khairi. Inakuwa haujakosea, lakini inakuwa sio vizuri sana. Kwa hiyo swabahul khairi, asubuhi njema, naye Mariam anajibu swabahun nur, asubuhi njema. Sawa, au asubuhi yenye nuru. Fatima anauliza kaifa haluki, vipi hali yako? Fatima anamuuliza Mariam kaifa haluki, vipi hali yako? Ukiwa unamuuliza mwanamke basi haluki, kafu unatia kasra. Ikiwa unamuuliza mwanaume unamuuliza kaifa haluka, kafu unaitia fatha. Kwa sababu tunajifunza, lakini ukiongea Kiarabu herufi ya mwisho unatia sakna au sukuni, lakini kwa kuwa tunajifunza tunahitaja kama ilivyo mwishoni, haluki, haluka. Lakini ukiwa unazungumza tu mwenyewe unaweza unaweka sakna, kaifa haluk, kaifa haluk, sawa eh? Unaweka sakna ndio inapendeza, lakini kwa kuwa tunajifunza tunatamka kabisa ki mwisho au ka hivyo. Kwa hiyo kaifa haluk, vipi hali yako? Mariam anajibu ana bi khairi, mimi ni mzima. Ana bi khair, mimi ni mzima. Walhamdulillah, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Wa ant, na vipi wewe hali yako? Wa ant, na vipi wewe hali yako? Unaona, kama ni mwanaume unasema wa anta, na vipi wewe hali yako? Ana bi khair, mimi ni mzima, walhamdulillah, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Wa anti, na vipi wewe hali yako? Mariam aliulizwa vipi hali yako, amejibu kwamba kasema mimi ni mzima na namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hili swali ameligeuza, amemrudishia Fatima.
Akauliza Mariam, wa anti, na vipi wewe? Na vipi wewe hali yako? Fatima anajibu, ana bikhairin aidha, mimi ni mzima pia. Ana bikhairin aidha, mimi ni mzima pia. Aidha ina maana ya pia. Mariam anauliza, min aina anti ya Fatima, umetoka wapi ewe Fatima, au unatokea wapi ewe Fatima? Anakusudia kwamba nchi ambayo ametoka, ametokea nchi gani? Min aina anti ya Fatima, umetokea wapi ewe Fatima? Fatima anajibu, ana min Indonesia, ana min Indonesia, mimi nimetokea Indonesia. Ana min Indonesia, mimi nimetokea Indonesia. Wa anti, na wewe umetokea wapi? Wa anti, na wewe umetokea wapi? Mariam anajibu, ana min Malaysia, ana min Malaysia, mimi nimetokea Malaysia, mimi nimetokea Malaysia. Indonesia, Malaysia ni nchi ambazo zinapatikana bara la Asia. Sawa eh? Mariam, narudia, Mariam anamuuliza Fatima, min aina anti ya Fatima, unatokea wapi ewe Fatima, au umetokea wapi ewe Fatima? Fatima anajibu, ana min Indonesia, ana min Indonesia, ana min Indonesia, mimi nimetokea Indonesia. Wa anti, na wewe je? Mariam anajibu, ana min Malaysia, ana min Malaysia, mimi nimetokea Malaysia, mimi nimetokea Malaysia. Fatima anauliza sasa hapa ukitaka kumuuliza mtu umetokea wapi, unatoka wapi, unamuuliza min aina anta. Kama ni mwanaume unayemuuliza anta, min aina anta ya Umar, umetokea wapi we Umar? Umar atajibu kama ametokea Tanzania atasema ana min Tanzania, ana min Tanzania, mimi nimetokea Tanzania au mimi natokea Tanzania. Afu na yeye anaweza akakuuliza wewe, anasema wa anta, na wewe je unatokea wapi? Unajibu kama unatokea Uganda, kama wapi, unajibu. Kwa hiyo hivyo mtu akikuuliza min aina anta au min aina anti, unamjibu ana min Tanzania kama unatokea Tanzania. Mariam anauliza, Fatima anauliza aina taskunina, unaishi wapi? Aina taskunin. Sawa, ukisoma herufi ya mwisho ina unaweka sukuni. Ila mimi kwa kuwa nafundisha naitamka kama ilivyo, lakini ukiwa unamuuliza unasema aina taskunin, taskunin, inuni nun fatana unaweka sukuni. Sawa, aina taskunina, unaishi wapi? Sawa. Nimeweka kwenye mabano. Fatima anamuuliza Mariam unaishi wapi? Sasa ikiwa wewe unamuuliza mwanaume utamuuliza aina taskunu, aina taskunu. Sawa, kama ni mwanaume ndio unayemuuliza hilo swali. Sawa, eh? Lakini ukiwa unamuuliza mwanamke unasema aina taskunina. Sawa, inabadilika, mwanamke taskunina, mwanaume taskunu. Kwa hiyo kama mtu unayemuuliza ni mwanamke utamuuliza aina taskunina, unaishi wapi? Sawa. Lakini kama unayemuuliza ni mwanaume unatakiwa ubadilishe, umuulize hivi aina taskunu, unaishi wapi? Sasa Fatima amejibiwa kwamba Mariam yeye anaishi Malaysia. Sawa. Mariam anatokea, sio anatokea nchi ya Malaysia. Sasa Fatima anataka kufahamu, ndio unatokea Malaysia, lakini unaishi wapi? Malaysia ni kubwa, Malaysia ina mikoa mingi, ina miji mingi. Kwa hiyo Fatima anamuuliza Mariam, aina taskunina, unaishi wapi? Mariam anajibu askunu fi Kuala Lumpur, askunu fi Kuala Lumpur, ninaishi Kuala Lumpur. Kuala Lumpur ni mji ambao unapatikana kwenye nchi ya Malaysia. Kwa hiyo Mariam anajibu askunu, ninaishi. Askunu maana yake ninaishi, fi Kuala Lumpur, ninaishi kwenye mji wa Kuala Lumpur au ninaishi Kuala Lumpur. Sasa Mariam anauliza wa anti, na wewe je unaishi wapi? Wa anti, na wewe je unaishi wapi? Fatima anajibu askunu, ninaishi fi Jakarta, ninaishi Jakarta. Jakarta ni mji ambao upo kwenye nchi ya Indonesia.
Kwa hiyo Fatima anaishi Indonesia kwenye mji wa Jakarta. Askunu, ninaishi, fi Jakarta, kwenye mji wa Jakarta. Sawa. Ukijibu awe mwanamke awe mwanaume, anavyojibu ni askunu askunu. Ukiwa ni mwanamke unajibu askunu, kama ni mwanaume ndio unajibu swali ni askunu. Ila kwenye kuuliza, yule anayeuliza ndio inabadilika. Kama anayemuuliza ni mwanamke, kama unayemuuliza ni mwanamke basi muulize aina taskunina. Kama unayemuuliza ni mwanaume basi muulize hivi aina taskunu. Lakini kwenye majibu, jibu la mwanamke jibu la mwanaume ni moja tu, ni askunu askunu. Awe mwanamke anajibu au anayejibu ni mwanaume, haibadiliki. Ila kwenye kuuliza ndio huwa inabadilika. Kwa hiyo Fatima anajibu askunu fi Jakarta, ninaishi Jakarta. Mariam anasema ahlan wa sahlan, karibu. Ahlan wa sahlan, karibu. Fatima anasema naye ahlan bika, ahlan biki, nimekosea hapa. Ahlan biki, karibu. Naye Fatima anasema karibu, anamwambia naye karibu, anamkaribisha. Ahlan biki. Ana masururatun biliqaiki, ana masururatun, ana masururatun, mimi ni mwenye furaha, mimi nina furaha, biliqaiki, kukutana na wewe. Kwa ukitaka kumwambia mtu nina furaha kukutana na wewe, unamwambia ana masururatun biliqaiki, nina furaha kukutana na wewe, mimi nina furaha kukutana na wewe. Kwa kama wewe ni mwanaume utasema ana masururun, usiseme masururatun, unasema ana masururun biliqaiki, mimi nina furaha kukutana na wewe. Sawa eh? Kama ni mwanamke ndo unasema ana masururatun, mimi nina furaha biliqaiki, kukutana na wewe. Mariam anasema naye wa ana masururatun aidha, wa ana masururatun aidha, wa ana masururatun aidha, na mimi nina furaha pia, na mimi nina furaha pia. Sawa. Mariam anasema wa ana masururatun aidha, na mimi nina furaha pia. Ila liqa, Mariam anamwambia mwenzake kwa heri mpaka tutakapoonana. Ila liqa, kwa heri. Fatima anasema fi amani llahi, uwe kwenye amani ya Mwenyezi Mungu. Fi amani llahi, fi amani llahi, uwe kwenye amani ya Mwenyezi Mungu, yaani Mwenyezi Mungu akulinde. Kama tulivyosoma katika mazungumzo ya kwanza siku zilizopita kwamba mtu akikwambia ila liqa unamwambia maasalama, tulivyosoma kule maasalama, yani uwe na amani, Mwenyezi Mungu akulinde, uende salama. Mtu akikuaga anakuambia ila liqa, wewe unamjibu maasalama. Leo tumeongeza neno lingine, mtu akikwambia ila liqa unaweza ukamwambia fi amani llahi, yani uwe kwenye amani ya Mwenyezi Mungu, huko unapoenda ufike salama. Kwa mtu akikuaga akakwambia ila liqa, bye, kwa heri, we mjibu fi amani llahi au mjibu maasalama. Kwa hiyo darasa letu kwa leo linaishia hapa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.